Hapa ni Mbezi jijini Dar es Salaam, ni katika daraja ambalo linaunganisha Magufuli Bus Terminal na stendi ya daladala Mbezi. Bana, hapa watu mbalimbali wanatumia hili daraja ili kuweza kufika kutoka stendi ya mabasi na kufika stendi ya daladala. Sasa watumiaji wa hili daraja wanazungumziaje umuhimu wa hili daraja? Twende upate kuwasikia wanachozungumza kuhusu umuhimu wa hili daraja, wananchi wanaoishi hapa, lakini pia wasafiri mbalimbali ambao wanatumia hili daraja kuweza kufika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka stendi ya mabasi kuelekea stendi ya daladala na kutoka stendi ya daladala kuelekea stendi ya mabasi Magufuli Terminal. Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mr. Hassan Nyaulingo. Ndio bwana, umuhimu wa kujenga kivuko hiki au daraja ninadhani limekuwa ni jambo la msingi sana, kwa sababu eneo hili walikuwa wapita njia walikuwa ni wengi ambao wanavuka upande mmoja kuelekea upande mwingine, kwa sababu matumizi ya upande A kule yalikuwa nayo ni makubwa na matumizi ya upande B makubwa. Kama huku unavyoona kuna stendi na upande wa kule kuna stendi nyingine. Huku kuna stendi ya mabasi ya mkoani ambayo yanaleta watu kutoka mikoa mbalimbali, and then kwamba kituo hichi kinasafirisha kutoka watu kwenye waliosafiri wasafiri na wakazi wa hapa kutoa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo matumizi ya upande mmoja kwenda upande mwingine yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo uvukaji ulikuwa unaleta madhara makubwa, kwa sababu watu walikuwa wanapata ajali mbalimbali, watu walikuwa wanagongwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamehatarisha, pamepunguza vifo au ajali ambazo zimeweza kuepushwa na daraja hili. Kwa hiyo daraja hili limesaidia sana kwa kuepusha vifo au kuepusha majeruhi au kuepusha ulemavu mbalimbali kwa sababu ya ujenzi huo. Kwanza tukiangalia tu hata ujenzi ulivyofanyika ni wa gharama kubwa. Ukiangalia mazingira, hata serikali namna ilivyoweka nondo kudhibiti watu waweze kuvuka kwenye daraja hilo. Kama ulivyojua Tanzania walikuwa wanakaidi kuvuka wanapoona mbali kutokana na eneo wanalotoka au eneo wanalokwenda, walikuwa wanavuka, bado vifo vilikuwa vinaendelea wakati daraja lilikuwepo. Kwa hiyo serikali ikaona ikatumia jitihada zingine, ikaweka mabomba kama hayo kuzuia watu wasivuke ili waende kuvuka kwenye kivuko ambacho kimestahili kuvuka. Kwa hiyo limeepusha ajali na vile vile limeepusha vifo watu mbalimbali. Ni daraja zuri na linasaidia sana.
Kaka, unahisi uwepo wa daraja una manufaa gani hapa kwa wananchi ambao wanaishi maeneo haya, lakini pia wasafiri mbalimbali ambao wanatumia?
Daraja inasaidia kwa sababu ya utaratibu wa kuvuka kuhusu ajali, yani kwa mfano ajali mwanzo ilikuwa nyingi sana katika daraja hamna, watu wanagongwa sana. Ila kwa sasa hivi kidogo naona kama hiyo hali imepungua, isipokuwa kuna baadhi ya watu wa pembeni upande wa pili wamejenga frame, wafanya biashara wengi wamehama kwa sababu biashara hamna tena, watu wanavuka sehemu moja tu.
Unafikiri kwa hivyo kipi kifanyike ili kuweza kuboresha hayo ambayo unafikiria kwamba uwepo wa hilo daraja pia umepunguza kasi ya wafanyabiashara katika pembezoni mwa daraja?
Yaani kiufupi kwa sasa hivi yani watu kwanza wanaivuka daraja wamekuwa wengi mno, mpaka daraja sasa hivi limekuwa mpaka lineka kama foleni vile. Vizuri zaidi mimi mawazo yangu naona liongezwe lingine, ingekuwa mawili.
Bana, nikushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Athumani, niko Mbezi. Kuhusu swala la daraja letu kivuko cha Mbezi hili hapa. Tunashukuru kwamba limeokoa mambo mengi, limeokoa vifo vingi hapa. Watu walikuwa wanagongwa, tunashuhudia vifo hapa kwa ajili ya kivuko. Kwa hiyo daraja limeletwa hapa, limesaidia mambo mengi kwa kweli. Tunashukuru kwa uwepo wa hilo daraja, lakini sasa kero ni hilo daraja lenyewe linatumiwa na watu ambao sio tena wahusika. Alitumiki kwa kazi maalum kwa ajili ya kuwavusha watu. Na watu wanakuwa wanasimama pale, hawana shughuli zozote, wamesimama tu ili mradi wapo hapo tu. Hata hao wageni wanaokuja wanakuwa wanaogopa kwa sababu hawajui watu waliokuwa pembeni watu aina gani. Kwa mfano kwa mida ya usiku mtu amesimama pembeni, anakaa tu anamagaza magaza macho, hana shughuli, haelewi kinachoendelea, hafanyi chochote kinachofanyika hapo, mradi yupo yupo. Kwa hiyo wapunguze hili swala, ina maana wasimamizi wawepo, wawatoe watu ambao sio na shughuli maalum hapo daraja. Hicho ni kivuko, watu wanasimamaje hapo na kuendelea na shughuli zingine ikiwemo biashara. Kunakuwa na msongamano wa watu wengi ambao wanakuwa hawana mambo maalum ya kufanya hapo. Kwa hiyo wasimamizi watuangalie kwa hilo. Watu wasiokuwa na shughuli maalum wasiwepo kwenye daraja. Daraja ni kwa ajili ya kuvuka kwenda stendi, kutoka stendi kuu kuja kwenye stendi ya Maladala, basi ndio shughuli yake.
Nikiripoti kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam, mimi Lawrence Joseph wa Chamber Talk.